Yo, bana, kama unavyofahamu Lukamba ambaye alikuwa ni videographer wa Diamond Platnumz amefungua kampuni yake au amefungua ofisi yake ya Imagix Media. Ni kampuni ambayo inahusiana na masuala ya production, kupiga picha, kushoot kwenye maharusi, kwenye ma-event kibao, lakini pia Lukamba ni msanii, ameingia kwenye tasnia ya sanaa. Mwakani huenda tukamwona Lukamba akishindania kwenye matuzo ya mambo. Vipi ndugu yangu?
Ah, mambo ni vizuri kabisa.
Poa.
Ah, tuko poa.
Bana, hongera.
Asante.
Kuja ofisini.
Sasa hivi ukija unanikuta niko ofisini. Kwenye kiti na
Tulishazoea kwenda ofisini zamani, tulikuwa tunaenda sana sana tunamkuta Lukamba Wasafi pale, au labda kama sio Wasafi basi tunaenda nyumbani kwako. Ilikuwa hakuna official kwamba niko ofisini kwa Lukamba, ilikuwa lazima uende Wasafi WCB pale au nyumbani. Sasa hivi mwanangu, ni hatua kubwa sana.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinaenda kwa wakati. Wakati ukifika muda, Mwenyezi Mungu anakupa milango. Wewe Mwenyezi Mungu ametaka wewe uwe. Yeah.
Labda hili jambo la kufungua kampuni, najua watu wanajua historia imekuwaje mpaka umefungua kampuni. Mimi nianzie moja kwa moja hapa. Wazo la kufungua kampuni najua lilikusumbua sana kichwani, kwa sababu kuna mtu unaweza kufungua kampuni badala ya kwenda juu ukadrop. Na kuna namna nyingine unaweza kufungua kampuni badala ya kudrop ukapanda juu. Lilikuja kwenye akili yako, ulilidiscuss kwa muda gani na maamuzi mpaka kuja bwana sasa hivi naanza ofisi rasmi?
Plani ilikuwa ni ya muda mrefu. Unajua kampuni huwezi kufungua tu kusema wewe umefungua tu bana, kukurupuka, hapana. Lazima uwe na team. Lazima mjiandae vizuri. Kwa ni almost kama miaka 3 hivi fulani. Nikajipanga nikajua bana sasa hapa natakiwa nianzie hapa, nifike hapa, niende huku. Sasa nafanyeje? Okay, sawa. Nimeshafungua kampuni yangu, natakiwa strategy. Hata vile ulivyokuja, umekuta nilikuwa na kikao na watu wangu wa ofisini. Tumekaa pale tulikuwa tuna discuss tunafanyeje promotion zetu, tunafanyeje vitu vyetu, kuviweka vikao kwenye standard bora, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwenye jamii. Umeelewa? Kwa hiyo tunapanga mikakati yetu nini. No, nafikiri ni maandalizi tu na maandalizi tu, yeah.
Yeah, sawa. Miaka 3 ni mingi sana mzee wangu kuandaa members au timu yako kwa ajili ya kufanya kazi, wewe mwenyewe kujiandaa, kwa sababu najua inahitajika hela ndefu, inahitajika kuwalipa wafanyakazi, kwa sababu najua una wafanyakazi. Ulijitengeneza vipi? Ulianzia wakati uko kwa Diamond kuandaa kampuni yako au ilikuwaje? Na je, wakati uko kwa Diamond ulikuwa unaanza kampuni yako, labda walikuwa wanajua yeye kama bosi wako? Na je, la tatu pale pale, huenda pia ilisababisha yeye kuacha kufanya naye kazi? Tuanzie hapo kwenye kujiandaa. Ulikuwa kwa Diamond, alikuwa anajua au alikuwa hajui?
Kujiandaa lazima ujiandae. Ndio tunaposema, unajua kama kijana mwenzangu ambaye unanitazama leo kupitia Bongo5, kipindi ambao muda wako unaumaliza kwenye kupop champagne, kupiga dolime, kumwonyesha fulani kwamba wewe una hela kuliko mwingine, sisi kipindi hicho tumetumia kukificha kile kile kidogo chetu, ili tuweze kupata sehemu ya kujistiri. Unaelewa? Ukiinvest hela haiozi, unajua hapa hauozi. Sasa vijana wenzangu wengi sana wanakuwa ni watu ambao wana kukomeshana mitandaoni. So mimi ile kitu nilitoa. Nilitoa, na pia hata mimi ukiangalia mimi bado naendesha zangu Alteza. Yaani kama sina sababu ya ile ile, kama sina sababu ya kuendesha Range natulia kwanza. Sina haja ya kusema nikufurahishe wewe wakati maisha yangu nayajua mwenyewe. So mimi nakuwa na lengo langu, najua kabisa ikifika sehemu fulani nitatoka, nitachukua sehemu fulani, nitaenda, nitafanya kitu. Mimi ambacho nimefocus kwanza ni kutengeneza biashara, kutengeneza mambo yangu, kutengeneza mianya ya kuwa hela, kwa sababu plani yangu mimi ni kuja kuwa bilionea. Umeelewa? Sasa nakuwaje bilionea? Huwezi kuwa bilionea wa maneno. Lazima utengeneze mikakati, misingi ya kupata hela. So mimi ndio niamua kufanya hivyo. Swali lako la pili ulisema kwamba sikuwa nimemwambia direct. Sikuwa nimemwambia direct kwamba bwana 1 2 3 4 5 6 7 8, hapana. Nilikuwa nasema kwamba ngoja kwanza nikamilishe swala langu, nikishakamilisha ndo nitamwambia, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye huwa anapendaga mtu ambaye anafanya, sio nita, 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 nita. So mtu ambaye anapenda sana kauli ya nita, anapenda ni mtu ambaye anafanya kwa vitendo ambavyo ukishafanya mwambie bwana kuna 1 2 3 4 5. Sasa yeye ndo anaweza kumwambia hapa ungefanya hiki, ungefanya kudevelop ile idea.
Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. So baadaye ndo nikamwambiaga kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sema good idea, vizuri sana. Yeah.
Sawa. Ulipanga ukimwambia au ukitaka kufungua kampuni yako uondoke kufanya naye kazi au ilikuja kutokea tu kama emergency?
Mkataba nafikiri mkataba nao ulikuwa wa kwangu mimi na yeye ulikuwa umeshaisha. Mkataba ulikuwa umeshaisha na mimi nikaona kama bro, mimi sasa hivi naomba nifanye kazi zangu kwanza mimi mwenyewe kwa mwenyewe. Kwa sababu muda nilikuwa sina. Umeelewa? Muda nilikuwa sina kwa sababu ningekuwa nafanya kazi huku, nafanya huku, nafanya huku, nafanya huku, nafanya huku, nafanya. Yaani unaelewa zile, kwa sababu hapa muda huu ni muda ambao nahitaji ku brand kwanza kampuni yangu. Sababu ukisema kwamba yani mimi nikawa nimefungua ofisi afu mwenyewe mwenye ofisi sionekani, kuna sehemu sionekani, kuna uzito fulani unapungua.
Kabisa. Kabisa. Je, kwa labda mfuatiliaji wa Bongo5 ambaye anakuangalia sasa hivi ana uwezo wa kupata jibu kwamba huenda baada ya kufungua ofisi yako na Diamond labda akaona huyu kijana ashaanza kutengeneza mizizi huyu, matawi yashaanza kutanua, sasa ana ofisi yake na kampuni yake, anataka kupambana na labda na mimi na vitu kama hivyo, ndio ilisababisha wewe sasa Diamond labda kuamua, kwa sababu mkataba ulikuwa na haja ya kurenew mkataba. Bwana huyu Lukamba huyu, ngoja kwanza, kwa sababu naona kama kashajitengeneza sasa, basi ana kampuni yake na nini, taki tena mambo hayo. Inawezekana yeye ndio ilikuwa sababu wewe kufungua kampuni na yeye kuachana wewe.
Sidhani kama Diamond anaweza kuwa na roho mbaya hivyo. Sidhani. Nafikiri tu ni muda tu mwafaka ambao ulifikia mimi nikaamua kwamba bwana, mi bro, mimi acha nikomae. Nikomae niende na vitu vyangu vingine. Lakini hamna kwamba eti kwamba wala mimi kukomaa kwangu haimaanishi kwamba ndio kwamba kushindana na Diamond au kufanya nini, hapana. Yeah.
Sawa. Wakati unamwambia ulikuwa na lengo labda kumwalika na yeye aje ahudhurie siku ya uzinduzi, right?
Yeah. Lakini alikuwa na show sijui ni Mbeya, alikuwa na show. Ikabidi mama ndo alikuja kumwakilisha.
Yes, mama.
Mama Dangote alikuja pale na Koshamte, alikuja wasanii wengi tu walikuja pale. Yeah.
Nini unamisi kutoka kwa Diamond, Lukamba?
Sisi ilikuwa ni familia ambayo tuna utani sana. Ni watu ambao tulikuwa tunaishi kwa utani sana, upendo sana. Ni watu ambao watu fulani hivi unajua kuna vitu vyetu fulani hivi unaelewa, vitu hivi maisha ya kawaida kila siku ambayo tuko na, yeah.
Unahisi ungefungua ofisi wakati uko kwa Diamond, ukubwa wake ulivyouzindua ungekuwa huu au ungekuwa zaidi au usingekuwa na ukubwa wote?
Mi nafikiri kila mipango, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mi naamini kwamba muda sahihi uliofika kufungua ofisi yangu ulikuwa ni muda huu sahihi. So hata kama ningekuwepo, ningefungua kama Mungu angekuwa hajapanga, ingekuwa ni hivyo hivyo tu. Wala isingekuwa either labda isingekuwa na ukubwa hivyo. Umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Umeelewa? Sasa hivi unajua ukiwa peke yako unakuwa kuna nguvu fulani ambayo unakuwa unatumia energy kubwa sana kwenye kufikiria kwamba unajua sasa hivi niko peke yangu, either sasa hivi sina support ya mtu yoyote, so kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Natakiwa nifanye hivi ili niweze kwenda. So akili itakuwa inawaza sana kuliko kubweteka. Unajua ukitegemea sana msaada unakuwa unatengeneza akili, unatengeneza kubweteka. Unakuwa unabweteka. Sasa better sometimes kutengeneza na wewe nguvu yako mwenyewe, hata kama ni ndogo, basi uende unaitengeneza ili uje kuwa na wewe mtu fulani. So kuliko kuwa uko kwenye sehemu ambayo ni kubwa, lakini nguvu yako wewe hujui ikoje. Hiyo ni mbaya nayo pia vile vile kwenye swala la biashara.
Okay. Sawa. Watu wengi wanafahamu kujua hiki na nahisi hujakiweka wazi sana. Sababu ni nini? Yaani kwa nini Lukamba ameacha kufanya kazi na Diamond? Amefanya muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta watu wengine wanasikia vitu mitandaoni, mara Lukamba alianza kuleta jeuri, alianza kumletea bosi wake jeuri, mara Lukamba alianza kuchelewa kazini, mara Lukamba kuna siku ya kufika kazini yeye hajafika, mara Lukamba ndoa imemchanganya, mara Lukamba 1 2 3. Unanielewa? Wewe ushatengeneza fan base yako. Instagram una makaribia watu milioni 3 kwa sasa hivi, si ndio? Ni watu wengi sana ambao pia wanamfuatilia Lukamba, wanapenda positive za Lukamba. Unanielewa vizuri? Watu wakijua labda da, Hii moja mbili tatu ilisababisha Lukamba kuondoka kwa Diamond, na hizi pia ile hata huruma kwa jamii naye, unajua zile. Sasa nini ambayo hasa ilisababisha, tukiacha mambo ya mkataba, nini ilisababisha Lukamba kuondoka kwa Diamond? Ni haya ambayo anazungumza mitandaoni kweli? Na je, kama ni haya, mangapi ya ukweli?
Unajua kwenye maisha kila mtu anataka kuwa kujifanya yeye ni msemaji wa mtu. Unaelewa? Unakuta mtu anaweza kujifanya anamjua sana Lukamba au anamjua sana Diamond kuliko yeye anavyojijua. Umeelewa? Unajua nilichojifunza kwenye maisha, huwa tunapenda kuombeana mafanikio, lakini ukifanikiwa baadhi ya kitu vidogo kuna watu wana mind. Umeelewa? Kwa hiyo hata kile nilichokuwa nakifanya kwenye maisha yangu kipindi niko safi, nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa napata mifano kutoka kwa bro pale. Kuona kwamba bro ana miongezeko. So na mimi nilikuwa najiongeza sana. Hii fitna zote hizi fitna zilianzia ni kuanza kuona nime change lifestyle ya maisha. Umeelewa? Kutoka kwenye kuanzia kwenye kupanga, nimepanga mpaka kuingia kwenye nyumba yangu mwenyewe ambayo tulikuwa tumekaa nyumba moja hivi kali fulani hivi Changanyikeni. Zikaanza mara analelewa, mara anafanya nini, mara dogo anategemea mwanamke, mara vitu gani. Sasa unakuta watu hata basi unaofanya nao kazi lakini unakuwa ni watakupiga vijembe vya chini kwa chini, unaelewa? Sasa unashindwa kuelewa kwamba sasa wewe mtu ambaye mimi na wewe ambao tunaishi pamoja, ukianza kuona kwamba Lukamba hana hela, Lukamba deserve hiki, Lukamba deserve hiki. So una maana kwamba nini yani? Una maana kwamba wewe unamaanisha kwamba Simba alikuwa ni lipi au vipi? Sasa maana unaona kwa sababu kuna vitu vingine unaona kabisa, sasa wewe mtu ambaye unafanya nami na wewe kazi bado unanizunguka, mara ndo ikaanzia skendo hapo kwamba oh, mara sijui amebase kwa mwanamke. Mi bro, mi na miaka 6 pale. Nimefanya kazi miaka 6, hamna likizo yote ambayo nimewahi kuipata pale. Umeelewa? Alafu mimi ni binadamu. Mimi sio muuni muuni. Mimi ni mtu ambaye huwa nikimpenda mtu huwa naamua kukaa kifamilia. Yaani mimi nimeshazoea maisha yangu tangu nakua. Sasa mimi nimeingia Wasafi, mimi ni mdogo sana. Mimi ni sikuwa na maisha yale ya kusema kwamba nimetembea na huyu, nimetembea na huyu, nimeanza na huyu. Ndio maana ukifuatilia stori zangu hamna. Yaani mimi stori zangu nilioa, niliacha, nimeoa. Ndio niko hivyo. So umeelewa? So kuna muda mimi nimeoa. Okay sana. Okay, Lukamba alikuwa anaendekeza mapenzi. Okay, hayo mapenzi anaendekeza vipi? Okay, mimi nimeoa, sijai kukaa hata honeymoon. Umeelewa? Sijawahi kufanya sherehe yoyote, maskini ya Mungu. Kusema kwamba ile na enjoy na mimi ndoa yangu. Mimi sio mzee. Mimi sio mzee, mimi ni kijana ambaye pia nahitaji vile vitu kama kwenye part of ya maisha yangu, na mimi nahitaji mapenzi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana. Na yeye nahitaji, yani ni sehemu ya maisha ya binadamu. So ndo tunaishi humo. Huwezi kuniambia eti baadaye ndo tutaishi. Hapana, hamna hiyo baadaye. Tunaishi. Imepita imepita. So huu muda ambao unaishi, na mimi kuna muda ambao natamani nitoke, labda leo na mimi nimeenda na mwanamke wangu labda Dubai kwenye desert pale kidogo, labda nimetoka na mimi nimeenda zangu Zanzibar kidogo pale nimeenjoy, labda nimetoka na mwanamke wangu nimemchukua tumeenda zetu labda tumepati kidogo nini. Sasa pale unaanza kuniambia naendekeza mapenzi. Ndugu yangu, napalilia ndoa yangu. Umeelewa? Napalilia ndoa yangu. Sasa ni kazi muda wote. Yaani wewe ni kazi tu muda wote, muda wote ni kazi tu ni hamna. Mbona tuongee tu kweli. Ni bro akiwa na mahusiano yake. Mbona alikuwa na mahusiano na anadamshi vizuri. Umeelewa? Mbona anadamshi vizuri? Ni wapi nani? Wapi Zari the Boss Lady? Wapi yo? Same fulani. Tanasha wapi? Ile umeona? Kwa sababu yale ndio maisha, yale ni maisha ambayo mtu anaishi.
Lazima yaishi.
Sio, umeelewa? Ni basi tu unakuta ndio binadamu tulivyo. Yeah.
Kabisa. Kwa haraka haraka, licha ya mikataba pia kuna aina ya maisha ambayo ulikuwa unayatamani.
Kila binadamu yuko hivyo. Mimi na watu. Mi na watu, mi na familia na mamangu anaishi mkoani. Nilikuwa najaribu kuangalia niona mwanae nazidi kuwa na jina kubwa sana. Kuwa na jina kubwa, lakini bado maisha mamangu bado hayabadiliki. Umeelewa? Mimi maisha yangu pia nahitaji kufika sehemu fulani, na mimi pia nitoke, at least hata mimi Toke kwenye Alteza leo kidogo niingie hata kwenye Discover fulani, nimepoa, nimetulia. Na mimi pia nilikuwa natamani ifike day na mimi niwe na miliki vitu vyangu fulani hivi. Unaelewa? Kwa ile ndio ilinipelekea mimi kuanza kufanya let me struggle. Let me struggle. Keep struggling Lukamba. Kwa hiyo nika ile kustruggle ile kutafuta maisha hiyo yani. Sasa hiyo ndio kila mtu sasa anaona kama wewe ni kosa umefanya, sio kweli. Kila mtu ana maisha yake bro. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Wewe hujui mimi familia yangu inapitia magumu kiasi gani. Kwa hiyo ukianza kunijaji kuhusu sasa, hapana, hakunaga mtu anayetupa pilau akakimbilia ugali tembele.
Kabisa.
Hiyo ifahamike hivyo yani.
Unajua mtu anatoka kwenye ugali tembele anaenda kwenye pilau.
Yaani ndio inavyokuaga. Lakini ukiona mtu anaamua kuchange, anaamua kufanya vitu vyake vingine, wewe mwache tu afanye. Wewe muombe tu dua, maana bless bless tu.
Unajua kuna vitu havijakaa sawa. Sawa. Diamond ni mtu wa namna gani? Watu wa karibu ya Diamond wanaomzunguka Diamond, asilimia kadhaa, sio wote, asilimia kadhaa wanakuzungumzia vibaya. Mimi nikipita kwenye peji ya Lukamba ya Instagram naona Diamond ana comment kwako, anacheka kwako, unacheka naye, mna comment. Mimi napata maswali mengi sana. Hawa mbona kuna moja mbili tatu ni watu wa karibu kabisa wa Simba wanamuongelea negative Lukamba, lakini mbona Diamond anamjibu Lukamba wanacheka? Yaani kuna vitu ambavyo mimi kwa kweli vinaniacha na kuwa sielewi, yaani niamini kipi? Na mimi kama mbea mwenzio, si unajua? Sasa niamini kipi? Unaelewa? Okay, mimi nataka nifahamu kutoka kwako Lukamba. Kwa nini? Kwa nini moja mbili tatu mtu anamsema vibaya Lukamba? Alafu mimi nikiingia kwenye peji yako nakuta Diamond ana comment, anacheka na wewe, wewe mwenyewe unamjibu, mnacheka, kwenye show zako unajibu. Hii ni kaje mzee wangu?
Okay, unajua kitu cha kwanza ambacho watu walikuwa wana expect ni mimi kumvunjia heshima ule bro. Watu wanaomzunguka Diamond ni wanafiki. To be honest, ni wanafiki.
Na ulikuwa unalijua hilo before.
Mimi hata nilivyokuwa pale nilikuwa najua kabisa ni wanafiki. Ndio maana nikanyamaza, nikasema msitake nianze kuongea mabaya yenu. Hata hao machawa wenyewe tunajuaga mambo yao mengi, siri zao nyingi wanazozungumza kuhusu ule bro. Umeelewa? Mimi leo uwezo ukamsema Simba mimi nikajisikia vizuri. Mimi nimeishi naye muda mrefu, familia yake tumeishi naye vitu vingi, tumeshare vitu vingi sana. So umeelewa? Kwa unafiki umekuwa ni mwingi sana. Yule bro mimi hawezi kunichukia abadani. Yaani Simba mimi hawezi kunichukia abadani. Yaani si Simba si bi mkubwa pale sina, yaani noma yani. Wanajua yani, wanajua kabisa udogo yani moyo wao, yani moyo wangu mimi wanaujua uko vipi yani. Sio umeelewa? Lakini kuna wale watu ambao hata nilipokuwa pale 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 ndani walikuwa wanachukia tu hata safari mimi nikiwa nikisafiri na Simba. Yani wanachukia yani. Wanaona kama yule bro mimi nimemloga. Ilifika tu mpaka akaanza kusema anamloga sana Diamond ili asafiri. Bro man, mimi nasafiri naenda kufanya kazi. Wewe unajua mimi, unajuaje kama mimi nikiwa nasafiri kule naenda kula, naenda kula bata? Una uhakika? Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi nilikuwa silali. So mimi nilikuwa si nikula kula bata kule. Mimi nilikuwa nasafiri naenda kufanya kazi zangu. Unaelewa? Mtu anachukia yani. Mtu hajui yani, hajui kwamba huyu dogo hata kama wametoka huko Marekani wamerudi, haujui nilikuwa naingiza shilingi ngapi. Umeelewa? Hujui chochote, nalipwaje, nafanyeje. Wewe unafika tu unaweka jealousy zako tu, unaanza kuzungumza zungumza, una hate, una hate, una hate. So hata leo kumuona Simba unaona tuna comment tunafanya hivi, tunacheka. Mimi mwenyewe nimesha accept kwenye moyo wangu kwamba tatizo sio Simba. Umeelewa? Yaani tatizo sio Simba. Yule bro yule roho mbaya hana. Ila lakini kuna baadhi ya watu, unajua kuna wewe mtu anaweza kawa anatafuta maisha kwa kutaka kuonekana kwamba yeye yani ana mapenzi sana yani kwa mtu yoyote na yani na wewe huwezi kuwa na mapenzi kuliko mama yake. Never.
Sasa unahisi wale watu pia wa pembeni walichangia wewe kuacha kufanya kazi na Diamond?
Mimi watu so sana na wala mimi wale labda niseme tu nipende kuambia tu kwamba yani roho tutauma sana. Yani ndo kama game limeanza upya.